Today on Kweli Kweli Ministry.
The righteous shall live by faith, not other works, not any other thing, but the righteous shall live by faith. Watu hawakuwa na Biblia ya kuona kama hii ni ukweli. Ilikuwa huyu mtu angesimama mbele na kusema na angetafsiri vile yeye anaona. Na kwa sababu ya hii, Martin Luther alichukua nafasi akaenda kutafsiri Biblia. Mtu angetoa pesa fulani kwa msamaha wa dhambi. Lakini siku ya leo tutaona ya kwamba kitu inaitwa matengenezo ikaanza, Reformation ikaanza.
According to me, ni mbaya sana wakati tunaongea kuhusu neno la Mungu. Sisi tunataka kujua maandiko inasema ni.
Tunafaa kuishi na kutembea katika njia ambazo ni za kumpendeza Roho Mtakatifu.
So wakati Biblia inasema sola scriptura inamaanisha nini? Inamaanisha scripture. Scripture. Ikisema sola fide inamaanisha faith. Faith.
Kwa wiki uliopita tulifundishwa juu ya kanisa kabla ya matengenezo ama kabla ya Reformation. Na tuliona ya kwamba wakati huo, wakati ambapo giza lilijaa kanisa, bado watu hawakuwa na mwangaza wa kujua neno la Mungu, wa kujua Biblia. Hapo wakati ambapo wale viongozi wa kanisa la ambayo kanisa la Katoliki Warumi ilikuwa inaongoza ulimwenguni mote. Kanisa ilikuwa moja na basi walikuwa wanaongoza, na ni wale viongozi pekee ndio walikuwa wanaruhusiwa ama walikuwa wanaweza kuwa na Biblia ama kusoma neno la Mungu. Hapo ndipo watu hawakuwa na mwangaza. Watu walikuwa katika giza kwa mambo ya Biblia. Tulielezwa vizuri kabla Biblia halijatafsiriwa katika lugha ya awali ya Kilatini hadi sasa mahali sasa tunaweza kupata Biblia. Na basi hivyo basi tulielezwa vizuri na tuelewane vizuri. Lakini siku ya leo tutaona ya kwamba kitu inaitwa matengenezo ikaanza, Reformation ikaanza. Ijapokuwa haikuanza siku ya leo mahali tutaenda kuzungumzia watoto, nyamazeni, kwa sababu tutaenda kuzungumzia ama kuangazia matengenezo ambaye tunaita Reformation, ambaye sana sana tunaona mtu ambaye amesukuma sana ni mtu anayeitwa Martin Luther. Can you say Martin Luther? Ijapokuwa kulikuwa na wale watumishi ama watu walisukuma Reformation kabla ya huyu, lakini ni yeye sana amesukuma ikapata kulipuka duniani nzima. Kulikuwa na watu mbeleni kabla tulikuwa na mtu anaitwa Peter Waldo, kuna mtu anaitwa John Wycliffe, kuna mtu anaitwa John Huss. Walikuwa hapo mbeleni, walianza hii kazi ya Reformation, lakini hapa kupitia mtu anaitwa Martin Luther ikalipuka ikaingia duniani yote. Alisukuma. Na hapa kichwa ama topic ya kwamba Mungu anatumia kile cha chini ama mtu wa kawaida kufanya mambo yasiyo ya kawaida. God used ordinary people to do extraordinary work. Martin Luther huyu ambaye tunaangazia kwa ufupi, kwa sababu hatutaenda kuingia kwa undani kwa sababu muda haitatupatia, haitaturuhusu. Huyu kijana Martin Luther Alikuwa pia kama sisi nyinyi watoto wadogo, alilelewa katika familia ya watu wa chini, watu ambao walikuwa wanachimba madini, especially copper. Walikuwa wanafanya, wazazi wake wanafanya, walikuwa chini, hawakuwa watu wa kipekee, watu waliokuwa wanajulikana. Na yeye pia aliingia shuleni, alikuwa mwanafunzi, na akiwa shuleni pia hakuwa mwanafunzi wa kutii, hakuwa mtu ambaye ni mtiifu. Mara mingi katika historia ya Martin Luther tunaona ya kwamba aliadhibiwa na walimu pamoja na mama yake. Mara mingi alikuwa anachapwa kwa sababu ya kuwa na utunu ama alikuwa na ukatili fulani. Na akiwa shuleni, ikafika wakati wakiwa shuleni, kuna kitu ambayo ilitendeka. Wakiwa shuleni, mmoja wa marafiki wake akauliwa shuleni. Na akasema ya kwamba, na kama ni rafiki yangu amekufa, na kama ingekuwa mimi. Nao tunaona ya kwamba Mungu anaanza kutengeneza njia ya huyu kijana wa kawaida kwa sababu ya kazi ya miujiza iko mbele yake, kwa sababu ya kazi ya matengenezo, because of the Reformation, ili kanisa ipate kutengenezwa, ili ipate kuingia katika njia ama kuzingatia maandiko. Na tunaona ya kwamba jambo lingine ambaye lilimpatia huyu kijana anaitwa Martin Luther astuke sana ni wakati siku moja akiwa hapo alikuwa anabeba kisu na akiwa anabeba anatembea akajikata, akafuja damu nyingi sana, na akaokolewa na binti mmoja. Na hapo tena anasema ya kwamba akashukuru sana, hiyo kitu ilistajabu. Na jambo la tatu ambayo lilikuwa la ajabu sana, in historia yake inasema ya kwamba alikuwa akapigwa na radi, lakini bahati nzuri hakuuawa. Na hapo ndipo akasema, nitakuwa siku moja, I will be among siku moja. Na hapo tunaona ya kwamba aliendelea na akaenda. Huyu Martin Luther alikuwa mwalimu alisoma akaendelea, akaenda chuo kikuu, akakuwa mhadhiri wa chuo kikuu, a lecturer kwa ufupi, nikijaribu isiwe mrefu. Akakuwa lecturer akiwa mhadhiri, na hapo ndipo alianza kazi hii, na akiendelea na kazi hiyo shuleni, mara kwanza kabla hapo alipata Biblia na akasoma historia ya Samueli na Penina, na hiyo jambo lilimpatia, hapo ndipo alianza kubadilika maisha yake, akaanza kufikiria juu ya wokovu huu. Na akiwa chuoni kikuu, kwa sababu alikuwa mwalimu ama mhadhiri wa theolojia ama mambo ya Biblia, fundisha mambo ya Biblia, ijapokuwa alikuwa chini ya kanisa hili la Katoliki, ambayo kanisa la Katoliki lilikuwa linaongoza nchi nzima, duniani nzima. Na hapo tunaona ya kwamba huyu kijana alianza pale, Mungu alianza kumpitia, alianza kumzungumzia. Na hapo katika chuo kikuu akisomesha juu ya Biblia, neno hili, kuna neno ambalo lilimkujia, lilimjia. Na hapo tunaona ya kwamba katika Warumi 17 neno hili lilimjia. Warumi 17 inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. For there is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith.
Jambo hili, andiko hili katika Warumi 1:17 lilimjia kijana huyu anaitwa Martin Luther. Ilimjia mtu wa kawaida, na akaanza, kwa sababu alikuwa mwalimu aliyekuwa anafundisha mambo ya Biblia, andiko hili likamjia ya kwamba wokovu ama haki za Mungu inakuja kwa njia ya imani. Haki ya Mungu inakuja kwa njia ya imani. Righteousness of God is by faith, si kwa sababu ya vitu vingine. Hii andiko likaingia ndani yake, akaanza kufikiria ni Mungu mwenyewe aliyeangaza neno lake likamfunulia Martin Luther andiko hili ya kwamba the righteous shall live by faith, not other works, not any other thing, but the righteous shall live by faith. Na akaendelea, alianza kwa sababu ya andiko hili, kulikuwa na vitu ambavyo kanisa hili la Katoliki walikuwa wanafanya kinyume na maandiko. Unakumbuka, unajua huyu Martin Luther alianza kuchimba, kuingia ndani ya maandiko, ndani ya Biblia, akaanza kuona ukweli. Mungu akamwangazia, akaanza kupata mwangaza wa neno. Hata ijapokuwa dunia nzima ilikuwa inafuata mfumo fulani wa Kikatoliki ama other practices, lakini Mungu alimpitia Martin Luther kwa njia ya kawaida kufanya ili vitu isiyo ya kawaida. Na kwa sababu ya andiko hili likaanza kumjia, akasimama kidete, akaanza kupingana na mambo ambayo kanisa la Katoliki na uongozi wa kanisa hili walikuwa wakifanya. Na hii vitu ambavyo kanisa hili walikuwa wanafanya, ambaye Martin Luther alianza kupingana nao, ndio tunaita indulgence ama msamaha, ya kwamba mtu angetoa pesa fulani kwa msamaha wa dhambi, na moyo wa mtu huyo atatolewa katika mahali inaitwa purgatory, na itoke purgatory, mahali ambapo wanaamini ya kwamba wakati mtu anakufa wanaenda mahali kwanza purgatory, then after purgatory wanaenda juu mbinguni. Na wanasema ya kwamba indulgence, walikuwa wanasema unalipa pesa fulani kwa kanisa hili, na ule pope ambaye alikuwa anaongoza kanisa hili atatoa maombi fulani, na moyo wa mtu huyu mahali inaitwa purgatory, ambaye ni mahali pa uchungu, mtu anaingizwa, anapitia uchungu kulingana na wao, na akishalipa pesa hizo moyo wake inaenda juu mbinguni. Na huyu Martin Luther akakuja akasema, hapana, Biblia isemi hivyo. Hakuna kitu tutaweza fanya kupata wokovu. Na akasema ya kwamba kulingana na Warumi 1:17, nasema mtu wokovu inakuja kwa njia ya imani. Na aliendelea na kusoma. Na hapo pia maombi haya tunasema ya kwamba ni Pope ndiye angeomba ili moyo wa mtu yule aliyekuwa purgatory, mahali inaitwa purgatory, itolewe iende mbinguni, kwa sababu umelipa pesa, na inamaanisha ya kwamba umenunua wokovu kwa yule mpendwa ama huyo mtu wenyu, ambaye Martin Luther alikuja akasema hiyo ninapingana na Biblia, hiyo haistahili. Na hapo ndipo kwa sababu ya hiyo akatoka. Siku moja alikuwa na hoja, vitu hoja ameandika ambazo zinapingana na dhana hii ama matendo hii ya wana wa Katoliki. Ilikuwa inaitwa the 95 Theses, hoja 95 ambayo inapingana na Kazi ambayo alikuwa anafanya, alichukua the 95 theses, ni hoja 95, akapigilia, tunyamaze wale wa mbele, akapigilia kwenye lango la kanisa hilo, akapigilia ya kwamba hii ambayo mnafanya haistahili, Biblia inakataa. Na hapo ndipo alianza kusimama kidete ili kuanza matengenezo. Na hapo ndipo alikuwa at the month of August 31st 1517, ndipo huyu mtu anaitwa Martin Luther alienda kunail the 95 theses kwa lango la kanisa hilo la Kikatoliki. Na hapa tunasema, na hoja hizi zililenga kupinga uuzaji wa vyeti vya msamaha wa dhambi. Hii inapinga hoja 95 za Martin Luther, inapingana na haya tabia ama practices ambaye kanisa hili walikuwa wanafanya. Inapingana na tabia ambao walikuwa wanasema kuuza vyeti. Ukishamaliza kulipa pesa haya hizi, roho wa ule mtu ama unanunua kabla, alafu ndio usamehewe, unapata vyeti. Ndio alikuwa anasema hii inapingana na Biblia, inapingana na neno la Mungu. Na basi hoja hizi zilikuwa zinalenga hizi hoja hizi za the 95 theses ilikuwa zinalenga kupingana na uuzaji wa hizi vitu ambaye tunasema indulgences, na pia na ufisadi uliokuwapo ndani ya kanisa la Katoliki. Hii vitu yote Martin Luther alipingana naso na akasimama kwamba hakuna kitu kitafanya kuokolewa bali kwa neema peke yake ndani ya imani, ndani ya Kristo Yesu. Hakuna mahali ambapo tunapata wokovu ila ni kuamini Yesu Kristo. Hakuna, na akapingana nazo. Na hizo theses ama hoja 95 zilikuwa zinapingana. Na aliendelea akaona Warumi 3:21 hadi 26, lakini hatutasoma. Hatutasoma hayo yote. Inaashiria ya kwamba haki, mtu anapata kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Mtu anapata wokovu kwa njia ya imani peke yake. Martin Luther alisukuma na alisimama kidete, hata ijapokuwa ilikuwa kitu kubwa, ilikuwa kitu ngumu. Mungu alitumia ili afanye kitu inaitwa reformation, to bring reformation to the church, to the Christian. Hakuna wokovu tunapata isipokuwa kwa Yesu Kristo, isipokuwa kwa nani? Peke yake, kwa njia ya imani. Si mambo ambaye wana hawa walikuwa wanafanya. Na hapo tunaona ya kwamba haya ndiyo, na kwa sababu ya hii, kwa sababu ya haya hoja 95 aligongea kwa mlango la kanisa la Katoliki, ilibidi aitwe kwenye mkutano. Aliambiwa ya kwamba inabidi uachane na hii hoja ambayo umepigilia hapa. Inastahili ukubaliane na sisi. Achana na hii kwa sababu unapingana na kanuni za kanisa letu. Na unajua alisema nini? Alikataa. Alisema ya kwamba unless the scriptures, unless the Bible convince me, without that I will not do that. Unless Biblia iniambie niachane nayo, unless nipate ufafanuzi mwafaka katika Biblia, siwezi. Kwa sababu alisema ya kwamba my conscience is captive to the word of God. My conscience is captive. Imewekwa mateka na neno la Bwana. So siwezi, maana nimejua ukweli huu. Martin Luther alisimama akasema ya kwamba siwezi badilika, siwezi achana nayo.
Hii ni ukweli na siwezi kubaliana na kanuni za kanisa hili, ama corruption ambayo ilikuwa inaendelea, ama uuzaji wa hizi indulgences kwa watu. There was a lot of corruption going inside the church because people were told you have to pay something for your soul now to secure salvation in purgatory to go to heaven. Na akasema ya kwamba hii haiwezi, maandiko haijasema mambo kama haya. Na kwa sababu ya hii alisimama bila kuogopa mtu yeyote. Alisimama akiwa anajua ya kwamba Yesu Mungu yu pamoja na yeye. Na tuna katika Zaburi ambayo ilikuwa kichwa la neno letu 118 mstari wa 6 inasema, Bwana yu upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Ikiwa huyu mtu anaitwa Martin Luther ndiye alikuwa amesukuma matengenezo ya kanisa iende mbele, alisukuma na alisema ya kwamba nitapeleka, maana nimejua ukweli ndani ya Biblia. Na akasema, na tunaona anasema ya kwamba sababu ya kukataa kuondoa hii hoja 99, the 95 thesis, kwa sababu alikataa ili, na basi viongozi wa kanisa hili walimuondoa yeye. He was excommunicated in that church, in the Catholic Church. Aliondolewa, aliambiwa ya kwamba hauko pamoja nasi tena. He was excommunicated. Martin Luther, because ya kusimama katika maandiko na kusimama katika ukweli wa Biblia ya kwamba tunahesabiwa haki kwa njia ya wokovu, the righteousness of God come only by faith. Na akasema siku hiyo akaondolewa na mtu alikuwa anaitwa Pope Leo, na akaenda. Baada ya kutoka hapo, kwa sababu aliondolewa, akaambiwa kwamba hauna nafasi katika kanisa hili ikiwa hutatoa hizi hoja ama hautakubaliana na sisi. Na basi aliondolewa, akaenda kujificha. Na akiwa mafichoni kwenye ngome moja, alienda kujificha kwa ngome moja ambayo tunaita castle. Na akiwa majifichoni akijificha, alianza kutafsiri. He started translating the Bible. Alianza kufanya utafsiri, kutafsiri Biblia kutoka kwa Kilatini to the German. Alianza kutafsiri akiwa majifichoni, akiwa anajificha, hakukaa, aliendelea kuleta mwangaza. Mungu alimtumia kuleta mwangaza kwa kanisa lake. Alianza akiwa majifichoni, alikatana na akiwa amekata, kila mtu aliona habari hizi za Martin Luther ikaenea kila mahali, na watu wakaanza kuona ukweli, wakaanza kukubaliana, akasema ndio, hii ni ukweli. Wakaanza kwa sababu ya hiyo, kwa sababu watu hawakuwa na Biblia ya kuona kama hii ni ukweli. Ilikuwa huyu mtu angesimama mbele na kusema na angetafsiri vile yeye anaona. Na basi kwa sababu watu hawana Biblia, watu hawana kitu mahali pa kudhibitisha, watu walikuwa wanakubaliana na kitu yeyote. Na kwa sababu ya hii, Martin Luther alichukua nafasi akaenda kutafsiri Biblia, the New Testament, kutoka kwa Kilatini ambayo iliandikwa kwa original, akatafsiri into the German, ili wale Germans wapate, wale watu wapate kujua ni nini, kujisomea ni nini iko katika Biblia. So by that time watu wakaanza kuona ukweli, maana wanaweza kujisomea neno la Bwana, neno la Mungu, si kusomewa. Na basi tunaona ya kwamba Martin Luther akawa daraja kubwa ambalo Mungu alitumia ili sisi kanisa lake lipate matengenezo. He was a great bridge God used for transformation, for reformation, to transform the old system for his glory. Na tunaona ya kwamba Martin Luther akiwa anafanya hiyo, alitafsiri, na kuanzia hapo watu wakapata mwangaza wa kujua ukweli kutoka neno la Mungu, kwa sababu sasa wanaweza kujisomea Biblia. Na hapo Martin Luther Katika mwaka wa 1546, na sasa tuko 2020, na yeye alikufa 1546, miaka mingi, na alikufa akiwa na miaka 62. Na baada ya Martin Luther, na baada ya yeye sasa watu wameona ukweli. Watu Mungu alimtumia huyu mtu wa kawaida, mtu alikuwa wa chini sana, na akamtumia kufanya mambo ya miujiza. Alileta mwangaza kwa kanisa la Mungu. Na hapa sasa watu wanaweza kusoma, waliona ukweli, waliona ya kwamba walikuwa kwenye giza na sasa wako mwangaza, maana wako na Biblia, wako na neno la Mungu. They have the scriptures and they can read by themselves. Na tunaona nikimalizia, na baada ya Martin Luther wengine waliendelea kusukuma matengenezo, kama kulikuwa na mtu anaitwa William Tyndale. Alitafsiri Biblia akaiweka into English, mahali ambapo watu wengi wangeweza kusoma. Na baada ya hayo tunaona watu wengine walisukuma matengenezo kama mtu anaitwa John Calvin. Hao pia Mungu aliwatumia kuleta matengenezo kwa kanisa, kulete neema, mwangaza katika kanisa la Mungu. Watu walikuwa kwenye giza, lakini kwa sababu wamepata sasa kujua neno la Mungu, wameweza sasa kuona ya kwamba wako na Biblia, wanaweza kujisomea maandiko, na tunaona ya kwamba hiyo ni mwangaza kubwa sana katika kanisa. Na watu sasa wakaanza kuwa na wale wafuasi wa Martin Luther wakawa sasa he is the father, na akakuwa yeye ako na wafuasi ambao wanaitwa Lutherans, waliokuwa wanaanza the Protestants. Na Protestants ilikuja kwa njia ya kwamba they were protesting from the system of the Catholic. Nao walianza kufuata hii yao, nao waliitwa the Protestants. They were protesting against the law and the doctrine of the Catholic Church, the Universal Church. Na hapo tunaona ya kwamba kuna watu Mungu aliwatumia ili tupate neno hili kwa lugha zetu. Ya mwisho, hiyo Biblia ambayo uko nayo, ambayo ni neno la Bwana, la Mungu, kuna watu Mungu aliwatumia ili sisi tupate neno hili. Na neno hili tunaweza kusoma kwa lugha zetu, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, Kimaasai, Kikuyu, Kimeru, lugha zote. Na kuna watu walipitia changamoto, walipitia uchungu, waliuliwa, walichomwa, wengine wao kwa sababu ya kufanya kazi hii ya kutafsiri Biblia. Na hapo tunashukuru Mungu kwa sababu ya matengenezo, maana tungekuwa bado gizani, maana hatungekuwa tunaweza kujisomea Biblia katika lugha zetu. So shukuru Mungu maana amekuleta nafasi hii. Kuna watu walitumika ili kufanya kazi hii ya matengenezo na waliacha mambo yao. Kama huyu Martin Luther alioa akiwa na miaka 41, akiwa amesonga kwa miaka. Yeye mwenyewe aliweka kazi ya Mungu mbele. Mungu alimtumia kwa kazi yake ambayo sasa siku ya leo tunaona mwangaza kubwa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii ya kwamba Mungu anatumia mtu wa kawaida kufanya kazi kubwa ama miujiza yake, kazi isiyo ya kawaida. Hapo na hapo wakati Martin Luther aliendelea hapo, alisema akikataa, alisema God help me, Mungu nisaidie, maana sitakubaliana na wao. Na basi tunaona ya kwamba Martin Luther ndiye aliyesukuma mambo ya matengenezo for the Reformation, japokuwa kulikuwa na wale wengine, lakini Mungu alimtumia yeye. Sasa tunaona jambo hili ya kwamba haki ya Mungu huja kwa njia ya imani. The righteousness of God come by faith. Can you say righteousness of God come by faith? Haki huja kwa njia ya imani, si matendo fulani ama kanuni fulani. Tuombe. Baba wetu aliye juu mbinguni, asante kwa nafasi hii mara tena ya neno lako. Asante kwa kutuzungumzia na ulipitia, ulimtumia Martin Luther na wengine wale walikuwa mbele na waliokuja nyumaye, ili tupate mwangaza wa neno lako. Matengenezo ya kanisa, the church has been reformed. It's all about you. Ni wewe Mungu uliyewatumia, na basi na sisi ututumie, tuone ukweli ndani ya neno lako, utufunulie neno lako, tuone kila siku ikiwa inatuongoza. Kwa hiyo tunapotoka tukienda madarasani, tukienda mahali pengine, Bwana uwe pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Barikiwe.